BMP TV Professional Update.
Waendeleaje ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, bado tunazidi kukuletea matangazo ya kuta nne za dunia, ambako sasa hivi BMP TV Online inazidi kuchakaza kwa kukuletea matangazo ya hapa na pale. Habari za leo dunia. Leo tunaangazia yanayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, taifa linalokumbwa na changamoto kubwa za kiusalama, kisiasa na kibinadamu. Leo tunazidi kukuletea update ambazo zinazidi kutikisa kabisa, ambayo ni sehemu za siasa pamoja na migogoro ya kibinadamu, mapigano ya kikabila na kiuchumi wa madini, juhudi za amani ambayo sasa hivi bado ni tafrani huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo bado watu wanazidi kupambania usalama wa jamii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tafadhali usisahau kusubscribe, like pia na kucomment, na hivyo utakometisha zaidi kila wakati utakuwa unapata update kama na hizi. Kwa comment yako inazidi kutuimarisha ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, na hivyo mambo ni kede kede, na tutagusia mojawapo ya rais wa zamani ambaye alishika hapo Kongo, na si mwingine ni Joseph Kabila ambaye anazidi kuhutubia mambo yake.
Congolais, chers compatriotes, il y a 6 ans, je prenais congé de mes responsabilités en tant que président de la République, chef de l'État, et fait inédit dans notre pays en près de 60 ans d'indépendance. J'ai passé pacifiquement la main à un nouveau chef d'État. Depuis lors, je m'étais imposé un strict devoir de réserve, y compris quand je fais l'objet, directement ou par mes proches interposés, de provocations, de déni de droit, d'humiliation, d'imputations dommageables et d'autres multiples atteintes à ma dignité. D'abord, parce que je suis convaincu que le temps est le meilleur allié de la vérité, un antidote lent mais puissant contre le venin du mensonge et de la délation. Mais aussi et surtout, parce qu'agir autrement aurait fait le jeu de ceux qui, par cette campagne odieuse, cherchaient à détourner l'attention de notre peuple de leur incapacité, aujourd'hui avérée, à répondre à ses attentes et aspirations. J'ai enfin décidé de briser ce long silence, de sortir de ma réserve et de m'adresser à vous parce que l'enjeu est de taille. Il est même existentiel. Non pas pour ma famille politique ou biologique, moins encore pour ma modeste personne, mais plutôt pour la nation congolaise et pour l'avenir de notre cher et beau pays. J'ai décidé de briser le silence parce qu'au vu de la situation que traverse notre pays, continuer à me taire m'aurait rendu poursuivable devant le tribunal de l'histoire pour non-assistance à plus de 100 millions de compatriotes en danger. Je saisis cette opportunité pour partager avec vous mes réflexions et participer ainsi à la recherche de la solution à la crise que traverse notre pays, la République démocratique du Congo, terre de nos ancêtres, car il est gravement malade et son pronostic vital engagé. Mieux que quiconque, vous en êtes conscient, car vous en faites quotidiennement les frais dans votre chair et vous en payez le prix. Mes chers compatriotes, vu l'importance stratégique de notre pays et le rôle qu'il est appelé à jouer, j'avais, dès l'avènement au pouvoir du chef de l'État actuel, conclu avec lui un accord donnant naissance à la coalition entre nos forces politiques respectives. À propos de cet accord, beaucoup de contre-vérités ont été dites, y compris, fort malheureusement, par celui qui est censé connaître la vérité, parce qu'en étant l'un de deux principaux signataires. En attendant qu'au moment opportun, la vérité soit rétablie, preuve irréfutable à l'appui, permettez-moi pour l'instant d'affirmer qu'en ce qui me concerne, la conclusion de cet accord n'avait pour seule motivation que l'intérêt supérieur de la nation.
Na hivyo twende direct siasa na usalama. Rais wa zamani wa Kongo Joseph Kabila anakabiliwa na uwezekano wa kushitakiwa baada ya seneti kuondoa kinga yake ya kisheria. Hatua hii imezua mvutano mkubwa wa kisiasa nchini humo. Wakati huo huo, mapigano makali yanaendelea mashariki mwa Kongo kati ya serikali na waasi wa M23, huku juhudi za upatanishi zikiendelea chini ya uongozi wa Marekani. Hapo tumekuja kuambiwa kuwa upatanishi unazidi kuendelea chini ya uongozi wa Marekani. Na vipi tena kuhusu upatanishi ambao ulikuwa unaendelea chini ya usimamizi wa nchi ya Qatar huko Doha? Vipi walishindwa au vipi? Na mpaka ifikie Marekani azidi kuchukua kitu kama na hichi cha kutaka kudhamini migogoro hii ili iweze kwenda na kusitishwa kabisa. Na migogoro inazidi kuwa mikubwa, na ni ipi nia ya Marekani kuingiza mkono wake katika migogoro hii inayozidi kuendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Hivi tu hapa Qatar walishindwa, vipi Marekani ataweza kabisa? Lakini tunazidi kuona kuwa siku zote Marekani ni mtu ambaye hatakii kabisa amani ya Afrika iweze kudumu. Na ni ipi nia yake ya yeye kutaka kuingilia ugomvi kama na huu? Na siku zote kauli uwaga inatoka kubwa kuwa M23 au msafara wa Paul Kagame unazidi kuunganisha kabisa pamoja na rais kutoka Marekani ambaye ni Donald Trump. Na hivi kweli kutakuwa uwezekano wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushinda uwepo wa Marekani kati? Hiyo ni swali ambayo inazidi kubaki kwako na kwangu, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Bado tunazidi kusonga mbele. Comment yako ni muhimu sana hapo ili tujue nini kitakachojiri. Wewe unatupasha na sisi pia tunakupasha, hatupoi na hatupoi. Mambo ni yale yale. Tunazidi mgogoro wa kibinadamu, zaidi ya watu 110,000 wameachwa bila makazi karibu na mji wa Goma. Hili linatokana na waasi wa M23 kuvamia kambi za wakimbizi. Katika tukio la kusikitisha, zaidi ya watu 70 waliuawa kikatili katika kijiji cha Kasanga, baadhi yao wakikamatwa vichwa ndani ya kanisa la waasi wa ADF. Bado machafuko yanazidi kuendelea huko Goma ambako matukio kama na haya yanazidi kusikitisha. Kwa siku watu wanahesabiwa watu 70 kabisa wameenda chini. Hiyo imekuwa ni hali ambayo inazidi kuweka hofu zaidi, kwa sababu kuona si hali ya kibinadamu kabisa, na kuonesha mpaka ni jinsi gani ambao waasi hawa ni wakatili kabisa, wanaamua kabisa kukata vichwa vya watu. Hali ngumu sana na ambayo inazidi kuweka mshangao mkubwa, kwa sababu kuja kuona wanashindwa kufanya kwa sababu ya utu, bali wanafanya kwa sababu ya uasi. Na hivyo chini ya usimamizi wa serikali ya Felix Tshisekedi inazidi kuona mambo kama nayo yanayozidi kuendelea huko kaskazini pamoja na kusini. Mapigano ya kikabila katika maeneo ya magharibi mwa nchi hiyo, zaidi ya watu 3,000 wamepoteza maisha kutokana na mapigano kati ya jamii za Mabondo na Teke. Zaidi ya nusu milioni wamelazimika kuyahama makazi yao kwa ajili ya mapigano ya kikabila, ndo ambayo inazidi kabisa kuleta tafrani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo imekuwa ni mojawapo ya ukosefu wa amani kabisa. Na hivi punde tu tulizungumzia hapa kuhusu Wanyamulenge ambao wako huko Minembwe, ambao Walijiongelea kuwa huu hapo ni udongo wao, na moja kwa moja wakatamani wazidi kuingia katika eneo la Fizi kabisa na kuingia vizuri, ila ni mmojawapo tu ya mapigano ya kikabila ambayo inazidi kusumbua hapo, kwa sababu wale ni Wanyamulenge na wamejiongelea kuwa wana eneo kubwa sana katika sehemu kama na hiyo, na wao wana mamlaka ya kupata udongo sehemu kama na hapo. Lakini tukija kuangalia mambo kuwa si kweli, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yanataka kufanyika ya kimapinduzi na ya kutaka kugawanya nchi, na hivyo ndo neno kubwa ambalo wazalendo kabisa hawataki kulisikia na hawataki kuliona kuwa likifanya kazi kwa hapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako wazalendo wanazidi kupigania udongo wa mababu. Uchumi na madini. Shughuli katika mgodi wa shaba wa Kamoa Kakula unaendeshwa na kampuni ya Kichina ya Zinchin Mining zimesitishwa baada ya kutokea mitetemeko ya ardhi isiyoeleweka chanzo chake. Kwa hiyo hapo mpaka wamefikia kabisa kusitisha kampuni hiyo ambayo inazidi kuzalisha migodi na madini, imesitishwa kwa sababu ya mitetemeko isiyoeleweka chanzo chake ni nini. Na siku zote nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan huku Kivu Kaskazini pamoja na Kusini, kuna hali ambazo sio nzuri na zinaleta hali ambayo haieleweki. Hapa na pale yanatokea haya, kesho yanatokea yale. Hivi tu kuna sehemu zingine maji mara ya mafuriko yaje, sehemu zingine mara moto wake, sehemu zingine watu wafe hivi. Sasa hivi imekuwa ni hii mtetemeko mpaka imefikia viwanda kuwa nafungwa, na hiyo imekuwa ni mojawapo ya ukosefu wa amani tu ambayo inazidi kuleta hali kama na hiyo, kwa sababu kuona watu wanazidi kuweka mioyo yao juu na kuona kuwa hapa amna usalama kabisa. Juhudi za amani, serikali ya Kongo na waasi wa M23 wako mjini Doha, Qatar, kwa mazungumzo ya kutafuta suluhu ya kudumu kwa mzozo wa mashariki mwa nchi hiyo. Unaona tena, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, ni mambo ambayo yanazidi kuleta utafurani katika vichwa vya watu. Hivi punde tulisikia kuwa Marekani amezidi kuingiza mguu wake katika migogoro hii. Hivi punde tumesikia tena wako Qatar, na hayo yamekuwa ni mambo ambayo kidogo ya kutafrani. Na kuanza lini hadi sasa hivi watu wa Doha wameshindwa kufanya kazi vizuri na kuonesha japo kidogo ya asilimia chache za amani ambayo ingeingia katika nchi ya Kongo, bali tu ni udanganyifu mtupu unaozidi kuendelea, kwa sababu nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi ambayo ina madini mengi sana na makubwa, na walio wengi macho yao yako kule, na hivyo tujaribu kuwa macho ndugu zangu wa kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Panapo majaliwa Mungu atatushindia, na hivyo majirani zenu tunazidi kuombea Mungu, mzidi kupambana na haki itazidi kuonekana. Wanasema kuwa cha kuiba si cha kwako, na hivyo kama akiiba tu kitakurudilia wewe mwenye nacho. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, tunaendelea kukuletea taarifa zaidi kadri tunavyopokea kutoka mashirika ya habari duniani. Endelea kutazama BMP TV Online. Msomaji wako alikuwa ni mimi Says the Mr. Orange. Tuko TikTok, Instagram, Twitter pamoja na Facebook, pia hata WhatsApp. Namba ziko kwenye screen yako hapo. Ukitaka kuwa mwanafamilia wa BMP TV Online, kanyaga katika sehemu zote hizo, nenda WhatsApp, tuma neno mwanafamilia wa BMP TV Online, moja kwa moja utaunganishwa kwenye group hilo. Na hivyo ukitaka pia kuwa mwanafamilia wa BMP TV Online, nenda Instagram, follow page zetu TikTok, hata pia uko Facebook, na hivyo utakuwa unapata update kwa haraka zaidi, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo tunazidi kuyaweka kwenye mitandao mingine tofauti na YouTube. Kwa hiyo usihitaji kupitwa na kitu chochote kile, ingia kote ili ujionee mambo kede kede kutoka BMP TV Online. Pia huku YouTube bila kusubscribe, comment yako inazidi kutupa nguvu, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Na tukupe wewe pongezi sana ambaye tayari usha subscribe, kwa sababu bila wewe sisi sio chochote kabisa. Asante.
BMP TV Professional Update.